Na zinaa imekatazwa kuikaribia jamani, imekatazwa kuikaribia. Huku kukaribia ndiyo maisha, kukaribia zinaa, Maana kukaribia zinaa ni kuwa karibu na wanawake. Usipowakaribia wewe, wao watakukaribia. Usipowakaribia wewe, wao watakukaribia, na hao ndo wamezidi wao kukukaribia. Kukaribia zinaa ndiyo kawaida, ndiyo maisha, yani hatukwepi, hatung'oki. Maana jamii yote imevurugika, na misingi mikubwa ya hivi vitu ni hizo nyimbo tulizozizungumza, ni hizo nyimbo tulizozizungumza na mpira. Hivi vitu ndiyo misingi mikubwa ya zinaa na ndiyo misingi mikubwa ya kupambana na kuweka maadili machafu. Hii misingi miwili hii, nyimbo na hizo zinazoitwa movie, sijui bongo movie, sijui kuna na Zanzibar movie sasa hivi kuna bongo movie na Zanzibar movie. Hivyo ndo misingi ya kuchafua maadili na ndiyo misingi. Hata anasema msanii anaigiza amevaa kimini mpaka hapa na kisingland, dunia nzima inamuona yeye, ati ndio hapo anaielimisha jamii. Maana wasanii si waelimisha jamii, wasanii wetu hawa wanatuelimisha, vile ndio wanavyoelimisha. Sasa wakuiga na kurithi huzidi shekh. Wale wenzetu bongo movie wao huigiza igiza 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 mpaka wakafika mahala kwenye zinaa. Sasa basi nakupenda pale pakazibwa pwa, hatujui kama wafanya kweli au tena pale ndio hukatwa. Hapa kwetu wafanya kweli, tunaelewana? Hapa kwetu wafanya kweli na kila kitu unakiona, kila kitu unakiona. Hawa hawa wanakuta vitu vingi hawa. Huyu sijui kama hajaziona. Mie aliyenipa habari kama huyu, kamerameni kama huyu, ananiambia nimekwenda kutengeneza tena, ananiambia nimekwenda kutengeneza darasa yako naipeleka pale itengenezwe. Yule jamaa kanambia, si kwanza subiri kabla hujatengeneza darasa ya Sheikh, kwanza hebu tengeneza na darasa hii, angalia ndugu zako hao. Akanionyesha, ananiambia wale wenzetu kule wao huficha pale wakazima pwa, ukaja ukaona nguo zinitupwa tu pwa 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 pwa, yani nguo zile walizozivaa ndo waziona zimetupwa. Sasa wale wakuwa wanaivaa nini pale? Si tunaelewana hapo? Huyu kavaa shati, kavaa na suruali ile ile, shati ile ile na suruali ile ile, uona intupwa pwa, yeye humuoni lakini intupwa. Haya pale ana nini tena? Na yule na yeye anaona katupa sidiria nini nini, zote vimetupwa pale, hatuoni. Hapa kwetu waona vyatupwa na unaona kitendo kinaendelea hapo kwele kwa makaburini, wanaigiza vijana watoto. Yani ni kawaida. Ukiyasema haya wewe ni adui, tena adui mkubwa, unataka kuidumaza jamii wakati jamii ishaendelea. Jamani, sisi tumerogwa na nani? Aliyetudanganya akatwambia maendeleo nzina, maendeleo kuvuruga jamii na kuifanya maadili mabovu ndio maendeleo kweli? Wenzetu maendeleo wanajenga wakafanya mambo mazuri, si maendeleo yetu la ilaha illallah. Walkadhfi, na kusingizia. Kusingizia, hizi zote ni katika tabia mbaya ndugu zangu. Kusingizia, kumsingizia mtu.
Kumrembea mtu jambo alilokuwa hajafanya. Kadhfi wa huwa arramyu lighairi bizina, ni kumzingizia mtu kwamba amefanya zina. Hii ndo kadhfi. Hapa ndo tumeoza sote wasingiziaji, sote. Ukiambiwa tu fulani, nasikia ustadhi wenu, itakuwa kweli labda, tayari na wewe umo. Tunaelewana? Ukisema tu inawezekana, na wewe umo, chasingizia. Kesi hii iliwapata masahaba wakalia mno, wakalia mno wakati aliposingiziwa mama Aisha. Anaendewa mtu anaambiwa eti nasikia mama Aisha kafanya kadha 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 kadha. Anakaa anasema labda, ambiwa na wewe umo. Hapa ndo tumeoza, hajulikani shekhe wala ustadhi wala muadhini wala mteka maji msikitini, sote ni wasingiziaji. Na huku kusingizia singizia singizia ndiko kuna kupelekea tukaingia kwenye jambo lenyewe, ndo huku kunapelekea ukaingia kwenye jambo lenyewe. Maana kama nilivyosema mwanzo, hawa ni wenzetu jamani wa kike hawa bwana, mambo yao yana mtihani. Akisikia kwamba eti watu wasema we mwanamume wako fulani, huyo mie, huyo mie, huyo mie, basi kama wanisingizia nitafanya iwe kweli. Endafanya kweli, utasalimika. Endafanya kweli, si mnamsingizia? Basi nataka museme, wakati mkisema iwe ni kweli, na endafanya. Hiyo ndio maamuzi yake haya. Endafanya kweli. Unamrembea mtu kwa kumsingizia amefanya hilo jambo wakati si kweli. Muharramun, ni jambo limeharamishwa. Wa uqubati aljild, na adabu yake ni kupigwa. Lialla tataadda alalsina, lialla ta'tadu alalsina, naam, ili zisipate kuchupa mpaka ndimi. Ala hadha alqauli albadhi, kwenye kauli hii iliyokuwa chafu. Fataallafahu, basi ulimi huo unakwenda kuwekwa vizuri ili usiendelee kusingizia. Unachapwa bakora 80 na adabu yako hukubaliwi tena ushahidi. Utakalolisema lolote muongo. Sawa eh? Ni hatari sana. Bakora kushachapwa na kila usemalo unaitwa wewe muongo. Bakora 80. Hii haya mambo yalifanya kazi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba na matabi'in na matabi tabi'in na maimamu, limefanya kazi. Watu wakaja wakafanya mapinduzi, wakaupindua Uislamu, basi wakaondoa hivyo vitu. Lakini haya mambo yamefanyiwa kazi. Watu wamepigwa mawe na wamekufa. Watu wakapigwa bakora. Omar bin al-Khattabi kama sikosei, alimpiga mtoto wake mmoja alifanya zinaa. Alimpiga bakora, anamwambia baba anakufa. Anamwambia nisalimie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unakufa ndio nini? Si unakufa wewe? Mtume kashakufa zamani, utanitolea salamu, msalimie. Mwambie baba kanipiga mpaka nimekufa. Amwambia baba nataka maji, amwambia utakwenda kunywa kwenye hodhi la Mtume sasa hivi. Subiri kidogo tu. Chapa bakora. Mtoto wa mheshimiwa eh? Tena aliwaambia watu, nyie hamtampiga huyo, mtamuonea huruma, maana mtoto wa mheshimiwa, nipeni mimi nipige mwenyewe. Haya mambo yamefanya kazi wakati Imamu Malik, kuna mama mmoja Alikuwa akimuosha maiti, wakati anamuosha kuna maneno akasema wakati amefika hapa anamsafisha, akasema utupu huu, utupu umezini huu. Alipomaliza yale maneno, mkono ulibaki pale hapa paganda, papatua papatua na wewe mkono umeshi ala. Hey, wewe acha tu, acha hivyo hivyo. Kaugandisha mkono, papatua, kashindwa, mkono hautoki. Vipi mama, mbona bado kidogo anapapatua, hamna. Ikabidi afungue mlango, watu walipoingia kaganda pa. Haya vipi? Maana yake naona nilikuwa namuosha, mbona umeganda? Sisi tunalichukulia jambo dogo tu kusema tu inawezekana, kwani inawezekana, kwanza mtu yenyewe hajatulia, basi unaongeza siku moja nilikuwa pahali fulani, unaongeza na wewe kwako, unaona mdogo tu lile. Kusingizia ni jambo la hatari mno. Watu sasa wakatoa fatwa. Unajua tena watu waliokuwa hawajui kitu kwa kutoa fatwa chafu chafu. Wengine wasema tukate mkono tuchune. Wengine wasema a tuchune mkono vipi? Huyu yuko hai bwana, anataka kuishi huyu, tumchune maiti. Nasema maiti hana kosa. Maiti hana kosa, itakuwa ndio kafanya kosa. Kwani ulikuwa ukisema nini? Mimi sijasema kitu. Watu wakatanabahi, hebu kamwiteni Imam Malik rahimahullah. Imam Malik akaenda akaitwa. Alipokuja akaingia ndani, akamwambia mama, naomba unipe uhakika nini ulichokuwa ukisema. Fatwa yangu nitakayoitoa ni kukatwa au kuchunwa mkono wako, ila uniambie ukweli, nitoe fatwa iliyokuwa sahihi, usalimike. Nini ulikuwa unasema? Kaambia mimi wala sijasema jambo baya, nimesema kama kutania tu, mkutupu huu umezini sana, nimesema hivyo tu. Kaambia unatania. Abillahi wa ayatihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru laqad kafartum, nyinyi ni makafiri. Unaleta udhuru hapa, amba manake nilikuwa nafanya masihara tu, nilikuwa twacheza cheza tu, kwani si michezo tu, Simba na Yanga. Samaha nini? Hakuna udhuru za kipuuzi kama hizo. Imamu Malik akamwambia basi fatwa yako ndogo sana. Katoka nje kaenda kutafuta bakora, kafunga mlango, anataka kutoa fatwa. Tandika mama bakora. Ananiambia tulia wewe, tandika bakora mpaka ilipofika ya 80 mkono ukaachia. Ndio hii ndio fatwa yako. Amalizia, twende tukazike maiti. Uache kumsingizia mtu. Wewe unafikiri kashakufa ndo kashakufa tu. Kasru adhmu mayiti kakasrihi hayyan, kuvunja heshima ya maiti ni sawasawa na kuivunja heshima yake akiwa hai. Fahtarimuhu, fahtarimu lamwat, waheshimuni maiti. Wahtarimu buyutahum, heshimuni nyumba zao. Lianna alqubura buyuta alamwat, makaburi ndiyo nyumba za maiti, heshimuni. Ukenda ukifanya vurugu kwenye nyumba ya maiti ni sawasawa na kumfanyia vurugu alipokuwa hai. Hii ni kesi na kusubiri. Kesi yenyewe hata haina msamaha, maana wa kukusamehe ndo kashakufa. Anakusamehe vipi? Tunaelewana mashehe? Kadhfi, jambo la kusingizia ni jambo baya mno, nalo kama zinaa yenyewe basi na kusingizia vile vile ni jambo baya vile vile. Sawa eh? Wa fi hadha, na katika hii talwithi lilmujtami'i, ndio watashili lilwuqu'i alfahisha, na katika hili kusingizia singizia inachafua ile jamii. Katika kukusingizia huku kunachafua jamii. Watashili liwuqu'i alfahisha, na kufanya wepesi kuingia kwenye makosa yenyewe ya zinaa. Ndio kama vile tulivyosema mwanzo kwamba unasingizia singizia, ati wasema mie, ati wewe mwanamke wangu, mimi si mwanamke wangu we, ati wanajidai mie mwanamke wangu, mie mwanamke wangu we, ndio wasema ati wewe mwanamume wangu mie.
Basi ndo inaanza hapo. Basi mimi nitafanya itakuwa kweli. Anasema hivyo mtoto wa kike. Wewe utamchupa huyo, wafikiri akikishakusudia iwe kweli utamchupa wewe? Uwe kidume kweli kweli na Allah akutie kamba. Ndo utamchupa. Hawa wa sasa ndo hatari zaidi hawa. Hata wa zamani Zulekha wenyewe alishindwa na Yusufu. Hakuwa mtaalamu wa kutosha. Hawa wa sasa hivi ni wataalamu, teknolojia imewafunza. Kila wakati mtu yuko na simu anatazama mambo hayo tu. Jinsi gani ya kumuhendo mwanamme, jinsi gani ya kumdhibiti mwanamme, jinsi gani ya kumfanya mwanamme asichomoke. Wanasema wenyewe hivyo. Kila wakati wanakuwa na simu. Mtoto mdogo ana miaka 16, 17, 18 ana simu kama hii. Anatazama nini? Ukitazama alicho download katika simu yake hamna aya ya Qur'ani, hamna hadithi za Mtume, hamna. Isipokuwa upuuzi mtupu. Ana nyimbo zote za waimbaji. Sawa eh? Walihadha kana iqabihi ghalidhan, na kwa sababu hii ndio imekuwa adabu yake ni kubwa. Walakinahu adilun, lakini ni ya uadilifu sana. Wayattafiku, na inakubali wa riayati al-akhlaqi, na uchungaji wa tabia alfadhila zilizokuwa bora. Kila mmoja akiona kuna bakora we nachunga ulimi wangu, basi jamii inatengenea, inapanda juu, inakuwa jamii ya sawa sawa. Wa budhatu lisani, na kule kutumia ulimi, mithlu, mfano sibabi, kama kutukana tukana ovyo. Sheikh kama anatuona au hatuoni? Anatuona. Ndio maisha yetu, kutukana tukana mpaka mashehe wala safi shadidi, ya Rabbi tusaidie. Yani kawaida kutukana, maisha kutukana tukana kawaida. Tena kuna baadhi ya maeneo usipotukana unaonekana kwamba hujatenda haki, kama sokoni. Sawa eh? Sokoni. Masokoni humo Kwerekwe humo Malindi huko. Yani maisha ya humo mahala ni matusi, kuanzia vivazi mpaka maneno ni matusi. Tukana mtu na mamake, tukana mtu na mkewe, watu waliokuwa hawapo pale hawana hatia ndo wanaotukanwa. Mkeo huyo kampelekee mkeo hiyo. Ukizunguka huku kushakamatwa makalio. Alimradi hivyo tu. Aliwasaidia wale, yule aliyesema sijui nani yule aliyosema kwamba wale wanawake wanakwenda wakibeba dagaa wavae mapolo. Aliwasaidia kidogo, lakini siku hizi naona washaacha, hata hawavai tena. Wanavaa hivyo vijora vijora. Hupewi beseni ya dagaa mpaka uwe wewe na wewe unakubali, ukikamatwa utulie. Hupewi boda boda, wanaitwa boda boda, nimekuwa nimesahau. Boda boda washafika watoto wa kike saa 10 za usiku. Tunakimbilia masokoni kwenda kuishi maisha ya ovyo. Hivi jamani, ndio kweli maisha yanashindikana bila kwenda sokoni? Mimi ninavyokumbuka zamani, mvuvi anarudi kuvua, achukua samaki wake, apitisha mitaani, anauza, anapata riziki yake, basi kesi imeisha. Lakini leo lazima tuweke masoko, tena masoko yenyewe na mvurugano na vurugu, minada, mpaka tunahalalisha. Maana sasa hivi tunahalalisha mpaka mashekhe madalali. Amekataza Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amekataza minada, amekataza udalali. Sitaki ulizwa sasa, sijui manake kama vile mtu amekujia akakwambia mtafutie mteja vipi hapa, sitaki ulizwa. Udalali ni haramu. Ukifanya udalali ni haramu, haramu tu. Maana watu wakitaka kuhalalisha mambo yao wana mbinu kuchokora huku, kuchokora huku, kuchokora huku. Mtume kashasema hataki udalali, hataki minada, hataki tena. Bishetani bwana akishavuruga jamii hatari kwa kweli.
Maana una mpaka yule mvuvi mwenyewe tena hawezi kuuza mpaka aje nani? Dalali. Njoo wewe huku ngadishie samaki wangu. Hivi wewe unashindwa ukapatana na mchuuzi pale, bwana samaki nakuuzia. Tumevuruga kila kitu. Mashehe pia wamo kwenye hayo mambo, lakini kusema utasemaje na wewe ndo umo? Watakiwa hata kama umo useme, maana usiposema na wewe hutaacha. Tunaelewana jamani? Usifikirie kwamba haya yote tunayosema sisi hatumo, tumo mengine. Lakini usiposema na wewe hutoacha. Useme, uisute nafsi yako wewe na za wenzio, uache wewe na wenzio. Mtu saa 9 za usiku jana, kuna mtu mmoja anihadithia, anipa habari za shekhe wangu mmoja. Shekhe wangu ni mwalimu wangu Anaambia mwalimu wako unazo habari zake? Asema, nikamwambia sina. Akiamka saa 9 za usiku hendi kazini, asema kachelewa. Nikamuuliza, haya hizo kazi zinaanza saa ngapi? Anaambia saa 8, saa 7. Kazi zaanza saa 8, saa 7 sokoni za kupokea mizigo. Yeye ndo dalali. Subhanallah, hakuna kazi. Nakwambieni jamani, na kutahadharisheni na natahadharisha nafsi yangu, hakuna kazi mbaya itakayokudhalilisha kuliko udalali na kula hizi sadaka za msikitini. Hivi vitu vitakudhalilisha, utadhalilika mpaka utajuta. Hivi vitu ni hatari mno ndugu zangu. Amekataza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema la yabiu alhadhiru libadi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitakiwi mtu wa mjini kumuuzia mzigo wake mtu wa shamba. Akaulizwa masahaba hawajafahamu, ambia ni vipi ya Rasulullah? Akasema fala yakunu simsara, pasiwe na dalali, muache akauze mwenyewe. No, lete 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 lete. Unachukua, unakaa siku 3 hujampa pesa zake. Akija siku ya 4 anambia manake soko lilikuwa baya sana ile juzi, bampa 20,000. Wewe ukushachukua pesa chungu mzima. Haitakiwi hicho kitu, muache akauze mwenyewe. Haiwezekani. Kwani kweli? Hebu tuzungumze kwa pamoja kiukweli, ukweli, wengine mmo humo. Hivi kweli haiwezekani? Nasema ndo maisha yamekuwa hivyo tena, kwa hiyo ndo haiwezekani tena. Yawezekana. La yakunu simsara, pasiwe na dalali. Akakataza Najash, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnada, kupandishiana bei 5, 7, 14, 15, 20, haramu. Amekataza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii jamii inaenda wapi? Sio inaenda wapi? Ishafika. Ishafika eh? Ishakaa kitako tayari. Hata ukiyasema haya watu wengine hata kweli, vipi? Unapinga maisha. Utaonekana unapinga nini? Unapinga maisha. Haya watu mambo hata habari hatunayo kabisa. Hatuna. La ilaha illa Allah. Jamani, tufanyeni dawa, tufanyeni dawa. Hatujafanya dawa. Tufanyeni dawa. Tunaelewana eh? Kwa anasema mithlu sibabi, kutukana tukana ovyo, washatmi, na kushtumu shtumu. Sawa? Mahdhuratun fil islam, vitu vimekatazwa katika Uislamu. Wa uqubatihi at-ta'zir, adabu yake ni ta'zir. Kuna kesi zinaitwa uqubati ta'zir, adhabu za ta'zir. Adhabu za ta'ziri ni adhabu ambazo anaachiwa kadhi, yeye ndo atatoa hiyo hukumu. Hazikutajwa kwenye Quran wala hazikutajwa kwenye hadithi. Akifanya hivi mtu afanye kitu fulani, hivyo vitu hamna vikutajwa, lakini kadhi ndiye anapewa uwezo, atasema huyu tumpigeni bakora, huyu tumtundike pale tumzomee, huyu tutampiga viatu, Huyu tunaelewana sijui eh? Hizi zinaitwa ukubati ta'ziri katika mambo ya kifikihi. Tunafahamiana? Kutukana tukana ovyo na maneno machafu machafu, adabu yake ni ta'ziri.